Kunisalimia kukitanda.
Usijali mume wangu.
Niangalie kwanza napendeza sherini.
Umependeza sana leo. Sana.
Ndio maana nakupendako na kwako akiana kumzidia Oprah.
Kweli eh?
Sasa sheri wangu, unajua kamgonjwa kenye niko nako mimi kanaweza niletea matatizo kama sizingatii lawa. Hivi ndio mimi natenda kule ku Red Cross kwenda kukamata ile madawa yangu.
Kweli mume wangu. Inabidi uzingatie hayo mambo, si unajua ni muhimu sana.
Haina shida, nitakwenda kumbuka sasa gisi nakumbukaka chakula.
Kweli eh? Yeah.
Basi nilage mama, nilage niende bien.
Ngoja nikuage mume wangu.
Yo, wilaya kuoa.
Nyanyuka. Jamani.
Ndio mwanamke, ukitaka kuoa mwanamke ambaye anajua mapenzi, wewe mwanamke mtoto tena mwembamba hivi.
Poa mume wangu, wai. Wai.
Ona wana wiki onda bene.
Haya.
Sitatokaka nje.
Mume wangu kaenda kufuata dawa hapa. Ngoja niende kwanza sokoni.
Hello, hello, hey, oh, hey.
Bataniona tu leo. Bamona. Rafiki yangu.
Eh, mambo poa.
Mambo vipi? Nipe salamu kwanza.
Ehe.
Eh, uko kilo sana papa.
Eh.
Sasa
Eh.
mie niko nasikia mwili yangu inatoka joto, jasho hadi mkinyi.
Ehe. Eh. Sikiliza nikwambie, rafiki yangu, kweli mimi nakupenda. Yaani sikiliza nilikuwa naongea. Ule jamaa ule anasirika.
Unasema nini tena?
Ule jamaa anasirika na ugonjwa wa ukimwi.
Ah, niko nafikiria unasema anashiriki kwa visirani.
Amna, hana ugonjwa wa ukimwi.
Ni hatari sana.
Eh, uwe makini.
Mama yake na mama. Ulisemea nini tena?
Ema?
Njoo.
Sikiliza, nasikia na roho. Imenena.
Ona.
Manake hapa
Mimi naenda.
Eh, eh,
kichwani kuli.
Mimi naenda mimi.
eh, na mimi.
Ah.
Ema?
Eh.
Manake hapa kulisha kwa mademo. Mbona wenzangu wananikimbia? Hapa uliona kanyoka hapa.
Naona
Manake kwa ukimwi unaanza kimbilia.
Doje. Nikawa kwanza kimya. Na ni familia ya wewe muta na kimya chiwo na mamuta sikiliza na beto tunapata kucheka. Unalia nini? Eh?
Manake huko naniuliza niko nalia nini na huko naona niko nalia machozi.
Uko nalia ma ndizi na mwita
Marafiki yako wananikimbia tu, mimi niko na ukimwi.
Pia
Manake ukimwi tu unaweza kusababisha wanikimbia.
ndio vile walikukimbia.
Sasa niko na ukimwi.
Na
Unanikimbia.
sikia nikwambia. No, ndina kwa hivi. Watu wache kwanza kurelax na mwe maisha mwenyewe. Uliiwe mawazo ipo ya mingi, mawazo matu Mungu ali. Mungu nasikia. Na ingekuwa ni Mungu kwa na mawazo yetu wale. Si ungekaa kimya. Na hii mawazo tunapoteza hadi sambo, mambo yale iko taita, kuna
Unaweza kosa mawazo namna gani bwana? Manake mimi watu marafiki yako kishenzi wanaanza kukimbia. Unaweza kuwa namna gani wewe? Watu wa karibu yako wanaanza kukimbia.
Sasa bakari kukimbia kwa visambo vyabo haiko shida. Shida hiyo mwenye kuibila mawazo si ni kila kama kama kwa shida hii abeni.
Manake mimi ningetoka kwenye wanataka toa ukimwi, ningeenda tu walitosha nao.
Eh. Unafikiria ukimwi ni kijiti eh? Tanilo tu mambo ukimwi. Kwa hii tacho tangore la nani uona pata isina yawa bora. Na vile manilo to nisikilize mambo wewe umomocha. Sasa inakuwa hivi kule la kule utoe ile mawazo, sio mawazo ya mingi.
Wacha.
Msalaba mbele, maiti nyuma.
Yaani hivi unanisumbua sana wewe.
Msalaba mbele, maiti nyuma. Msalaba mbele, maiti nyuma.
Yaani mimi sikuelewi, mimi sikuelewi.
Msalaba mbele, maiti nyuma. Msalaba mbele, maiti nyuma.
Yaani hivi heri. Yaani hivi ni kweli eti ana ukimwi sana yule eti.
Unasemaje?
Mimi nakuuliza ana ukimwi sana yule, ana ukimwi sana.
Mbona pakua pakua meza?
Yaani mimi sijakuelewa, yaani wajibu kwanza, yaani mimi sijakuelewa yani.
We mtu wa wapi? Mbona wala wengi?
Kweli yaani mimi nyumbani sana.
Nilikutana na janga mazinyo mazimu.
Yaani mimi nauliza, ana ukimwi kwa nini yeye?
Niko chini ya wali, maharage juu yangu.
Nini he?
Sasa wewe unasemaje? Mbona uongei?
Mimi niliuliza kwa nini ana ukimwi, kwa nini? Hivi kwa nini ana ukimwi he?
Sikiliza nikwambie, yaani tuepuke na mambo ya ubure ete mwenyewe ana ukimwi, yaani unamkimbia.
Yaani mimi niliambia kwamba yaani ukimwi unagusana kama nguo yani.
Hata ngoja kwanza. Huyu ni kipofu ni nani?
Hivi amekuja he?
Ni kipofu?
Hamna, anapakua pakua macho pia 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 kama vile CD.
Kweli.
Wewe nikwambie.
Kweli.
Unajua sasa nilikimbia hivi. Ule wana ule. Iko na ukimwi.
Kweli.
Mama nani, mama Ndombolo? Mama Ndombolo. Aliniambia.
Kweli.
Iko na ukimwi. Nasema mama yangu.
Yaani alinipa simu ya ukimwi, simu ya ukimwi. Mimi nimetupa sana.
Sikiliza nikwambie.
Kweli.
Yaani wewe usilete manyinga hapa ya kutaniana hapa wewe. Nitakutandika nako si watu sisi wenyewe.
Mimi naongea kweli, mimi naongea kweli sana. Kwa nini mnisumbui sana?
Ngoja kwanza.
Kweli.
Unaongea ongea sana, unaongea tu.
Kweli.
Unajua ukimwi wewe?
Sio aliniambia ukimwi ni sawa sana hichi kiatu he.
Ukimwi ni hivi papa.
Ndio.
Ukiongea na mtu unaupata.
Kweli.
Akikohoa tu unaipata.
Kweli.
Ukiingia chooni, choo ambayo ingia hapo. Unaipata mle chooni mule mule.
Kweli, kumbe ni kweli.
Unasemaje?
Mimi nakwambia hivi. Wa ukimwi. Akiingia chooni tu. Na ukiingia chooni unaipata.
Sikiliza nikwambie, yaani hivyo sio ukimwi. Bana wewe vipi, wewe mtu wa wapi?
Kweli kabisa, hiyo ni kweli.
Hamna mambo ya ukimwi, hamna eti tunagusana eti ya ukimwi umeshika.
Yaani hivi nikuchukue he.
Ngoja kwanza.
Amekuja, amekuja, amekuja.
Kwanza kuko nini hapa?
Sikiliza nikwambie, yaani usilete videvu vyako hapa. Nitakutandika nako si.
Nikuniona. Na huo wakweta ile uko napandisha mzuka.
Ngoja papa. Mimi niko na matatizo hapa papa. Niko na rafiki yangu iko na ukimwi.
Yaani mimi najificha.
Unaona JACKSON?
Niko na
Niko na rafiki yangu iko na ukimwi. Alikuwa hapo mbele, nilikuwa na KINGWENDU. Tukakimbia. Tushaurie sasa.
Kweli sana.
Sasa ba. Kwa hii no munisikilize, kama simu pale kwa ile.
Kweli.
Kani iko wapi? Ukimwi tena ni kwa ete. Ukimwi inakuwa kwa hapa.
TV.
Haiko TV. Na iko mtu ya mbile. Inakuwa ni ukimwi za kufuatilia. Haiko ni moto ile ile tuoza ediwe ukimwi ya siku bao. Ukimwi ile kwa kila chake mbalimbali chiko tumanto nani anajikinga ni ukimwi ule mchanga cheke.
Hivi he, ukimwi ni chakula gani he?
Sio chakula wewe, macho kama nani?
Mimi nauliza ukimwi ni chakula gani he?
Sikiliza.
Kula wewe.
Tugusane, ukimwi eti ni moja kwa moja, malizia.
Maanake ukimwi akikohoa tu hautaipata.
Hivi ndio kitu nilisema hapo, nadhani bwa kikohoa hapa tu ukimwi. Sawa.
Kumbe hana ukimwi kweli.
Maana ukimwi kwa wako wewe ukimwi wetu ole peke kwa yetu ho.
Yaani ukimwi ni mchibuko.
Mchibuko. Unajuaga mchibuko?
Mchibuko. Unasikia? Yaani Katebe, sikiza nikwambie. Yaani huyu jamaa amekuja na neno hiyo moja.
Ina tona hiyo.
Yaani ukimwi sio kupata eti ni mbanano. Hamna. Ukimwi ni tendo ya ndoa.
Na ndoa yenyewe mpaka mtangotu bwana.
Na mtongozane na mtongozane na ule wa ndoa. Ndio mtakuwa.
Na kutubuana ni
Kubaliana, mkienda kufanya tendo la ndoa, ndio mtapata ukimwi.
Tocha.
Yaani na kutubuana ni nini?
Bwana ni fyoto fyoto.
Sasa huyu jamaa anafichana nini? Eti yake fene fene. Ndugu
Ngoja kwanza papa. Cha kufanya nisubirie kwanza.
Na kusubiria.
Maanake ule wa ukimwi akikohoa ana ukimwi.
Yaani na ebe bali tena ni bo nani haiko ukimwi.
Sikwambia wewe.
Kwani homa iko tena?
Lola, Usilola.
Hakunaga homa. Homa hakunaga tena eti mtu akiwa hata hapa ipo.
Maanake hautakuwa unaharisha.
Ii, yaani alikombe kwa benu mwenyewe na hapa. Fanya mbeziro chocho tena nitakuwa demo.
Eh.
Na wa ngole pa nani ke
Hauna ukimwi.
Yaani nipatie kwanza ni hela hapo.
Manake leo umenisalimia.
Balisikia mashauri hata wabasalimia. Mama wewe,
Ulipiga vya nguvu mama, ulipiga vya
Alifika kijijini.
Hapana kijijini makiri nyoti makoboti.
Ah. Sawa.
Hapa ndio naanza kusikia data niko na mgonjwa ya ukimwi. Unajua mganga mmoja hapa sema peti inabidi wewe ujitulize mzee, kwa sababu ukimwi ni ya mzuri kupitia mwana anagonjwa mafuta.
Baba.
Maana ugonjwa wa ukimwi kuliko ugonjwa mafuta. Inabadilisha mtu mwenyewe ndio anakuwa.
Sikiliza, sikiliza. Shida ni moja. Unajua mtu kuwa na mfanyakazi wa ndevu kama huyu ndio vizuri. Yaani ana busara mwingi mpaka umefika kwenye ndevu. Ndio maana anakunyoa ndevu.
Ni yato mama ya nano kuliusa uto maana bali nani alikufanya.
Sasa mimi kukumbatiwa baba.
Toka ngo kumbatia
Njoo huku nikukumbatiwe.
Ndo
Utaniua, utaniua, utaniua wewe.
Twende tena.
Makwima na ogo byako ba uyada.
Twende papa.
Baba,
Mpumbavu.
nakushukuru sana kwa sababu wewe ulileta hivi vyote.
Sikuvileta, mimi ndo nilivisema, si hata sikuvileta.
Wewe ulisema. Siku mwenye niambia sema JACKSON alileta sida, alikuwa anafunga mama yake wa sida.
Isi ndo
Nikasema acha nikia kukuona.
Ndo.
Na kweli uliwashauria hapa watu mzuri, maana nilikuwa nikifika hapa wananifuta. Nikifika hapa wanani. Mimi hata mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza sasa nitaenda kwa nani? Mimi natafuta kusema na mgonjwa wa sida ndio kuna nikimbia kimbia.
Hapo zote tu taenda kulozi mchwa maana ulikuwa naenda kwa mwingine.
Wewe tu ndio kwa
Ndo vile. Mange bote magwa mama ngotumia bino vitu abandi bose wako wai ibwe ache tukimu na ma mesire be. Unasikia?